Mama yangu, asubuhi. Ehe.
Huo mzigo wangu vipi?
Mie sijakata havyo. Sijakata mie hapa saizi ni benki.
Ubenki?
Na hiki ukisikia yake hiki. Nkio kiandangwa benki.
Ah, alo wanisumbua sana alo.
Ehe, mempenye watu hapa saizi kwa sababu pana foleni, ukitoka mtu wa mbele wa pili mie.
Sasa utapatikana saa ngapi?
We kata simu hapa si sehemu ya kupiga porojo, hapa si furunipo vo. Na pana masikari hapa napokea kibahati mbaya tu kimakosa. Haya. Pesa pesa. Watu wengine jamaa wagonjwa, wapumbavu, wajinga, kukatwa mkono. We asubuhi yote wampiga mtu simu hadi shilingi 20,000. Silipi 20 wala 10. Na hii simu naizima. Tuone kama atanipata. Kushine hii babuchi. Chuma chuma dede. Shenzi.
Ni kweli mimi ni mjinga. Ni mjinga sana. Na ujinga wangu ni kuja wewe nikakusaidia. Kidundo ulikuja walia. Una mtoto wako wao yuko hospitali. Ukanambia nakuazima shilingi 20,000 bila hiana nikakuazima. Nikakuazima kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu tena wa damu. Leo hii nadai pesa yangu. Unanitukana. Sasa sikiliza nikwambie. Dawa ya deni ni kulipa. Wala sikukimbia, hiyo bado haijawa dawa. Ninachokitaka mie, nataka pesa yangu. Kwa sababu hile ni haki yangu, lazima unilipe. Kidundo, mimi sikuja kugombana na wewe hapa kwa shilingi 20,000. Najua shida ni kama nguo. Ukivua leo kesho utaivaa. Nakushukuru sana kwa matusi yako ulionitukana, asante sana. Asante sana.
Acha tukitumikia mimba huyu.